Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka na hivi sasa Oga Obinna na trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana akiwa pamoja na watoto wake akiwasindikisha kwenda shule morning, na hii iliweza kufanya watoto kuweza kumkagua baba yao na wakanotice kwamba baba yao for the first time hakuwa amevalia miwani, na hii inawadia few days ago baada ya Oga Obinna kuweza kufanyiwa eye laser surgery hapa Nairobi, na aliweza kudokeza kabla afanyiwe surgery alikuwa anaogopa sana na angetoa miwani macho yake yalikuwa teary, lakini hivi sasa jinsi ambavyo mnaona Oga Obinna hapa hajavaa miwani, inaonyesha the surgery was very successful, kitu ambacho kimewafurahisha wengi hadi Obinna mwenyewe. Obinna alienda mbele na kusema kwamba watu wanaenda mbele na kumwambia kwamba hayuko cute kwa sababu hajavaa miwani, lakini anasema yeye ako cute, na ni kitu ambacho pia kinafanya huyu mtoto wake kusema hivyo. Lakini Oga Obinna hakufurahishwa na akamwambia, unajua wewe uko kwa gari ya nani? Naweza sema ushuke saa hii. Wadau, tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Naona eyebrows.
Nikivaa miwani forehead yangu ni kubwa. Mind how you talk in this car, bro. Mind how you talk in this goddamn car.
Na naona kama una eyebrows.
Sina eyebrows?
Ukivaa glasses.
Okay, guys. Shoo, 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 shoo. Go, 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 go. You guys are getting too personal. And I saw the sign. And it opened up my eyes.
Kofia yako bana imeshika nywele yangu.
We know.
Si nywele yako ni ngude, ni ngenjo. Inafaa unyolewe.
Ati ongude.
Inafaa unyolewe. Unajua ngude ni nini?
Ungude.
Ukipika uji, kuna tule tu ugali tunakuwa ndani ya uji. Unakunywa uji unasikia kwa ugali. Unaiuma. Zinaitwa ungude.
Nywele yangu sio ungude.
Oh, leo umeichana. That's impressive.
Huwa naichana kila siku.
Ai, tumekujua. We know you. We know you. Hebu fungua hii. We know you. Tumekujua.
Na unavaa miwani tena?
Bro.
Si for Brianna.
Ah.
Hapana, usivae, utajaribu macho tena.
No, sinafunga macho iko ndani.
Na umetoka surgery.
Sinafunga macho iko ndani. See, open the glasses, bro. What's up, man?
That's your problem. Bye bye.
But do you know since I came from surgery, I have not worn these glasses.
Hadi unaona.
Unakaaje?
Yeah. Yeah. I look cute, man.
Ona forehead yake. Ona forehead yake.
Forget the forehead, bro.
Okay.
I look cute.
Just go.
I don't PR. That's Mufasa. I don't be not. That's Mufasa.
That bye.
Daddy bana wewe.
OGA Obinna. That's Mufasa.
Ati I look cute.
Toodles.
I look cute, bro.
That's some gay stuff.
Yeah. What? What?
Lessons zimeanza.
Looking cute is gay? That's nobody look, you know.
I'm so cute.
Like, you know what I'm saying? Like, what's up, everybody?
Check with no eyebrows.
Oh, God, it up.
Ona una eyebrows.
I'm gone.
Yeah. See ya, my G. Talk later.
Bye bye.
I love you. Say hi to my other people when you see them.
Okay, Okay.
All right.
You know I never see them.
Okay. Haya.
Jana Lola kukam.
Then you.
Na Lola alikam jana.
Eh.
Ni juzi.
Ungenishtua.
Aje.
Na tukiongea jana si alikuwa anafanya homework in the evening when they call me.
Bye bye.
See ya. Leo Liro amebeba bye mara mingi.
Mtu
Are you okay, bro?
Haya, mimi niko sawa.
You need some money?
Si ni Juma inichelewesha.
Really?
Nakwambia bye mara moja.
Ah.
Sa hiyo ndo inakusaidia ama nini?
3 minutes. Mimi naelekea. Bye.
Bye.
Bye bye. Mwah. See ya.
Love you.
Hug Lola and hug Nani for me.
Unatupika. Unatupika.
It depends. What am I doing at 4 p.m.?
On what?
Where I'll be around that time.
4 p.m.
Yes, 3:30.
Haya.
All right, see ya.
See ya.
Yeah, say hi to my people.
Okay.
I hug them for me.
Now she said you look cute.
What's up, everybody? I got the top cute boy in the building. And Brianna does not like it that I'm cute.
Because you're not.
Oh, oh, oh.
You're not cute.
Emotional damage. You know, you look exactly like me, eh? So if I'm not cute, that means you're also not.
No.
You look like me. So am I cute or am I not cute?
You're not cute.
Okay.
Takes one to know another.
Okay, you're cute.
I don't care, bro. Just tip, man.
I've stepped.
Step, bro. Tip.
Step.
Deuces, man.
Deuces.
See ya.
See ya.
All right. Obinna, got it top. That's Mufasa. Yeah, man. Damn. Have a beautiful day. Have a beautiful, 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 beautiful day. All right. And go watch my brand new song. It's called Nimeshinda Vita. It's a song for everybody who's going through something, and somehow you always land on your feet. Somehow you're making it out alive. Nimeshinda Vita. That's God fighting for you, bro. Yeah. All right.
Wadau, hii video iliweza kupokelewa with mixed reaction. Wengi waliweza kunotice kuna caption ambayo Oga Obinna aliweza kuishia pale ambapo alisema morning shenanigans with my ovaries and of course that's Mufasa. Kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Rehema wa Moto alisema kijana hataki aibu ndogo ndogo za babake. Gareth naye akasema sijaona watu wengine kale kama favorite, anamaanisha Lola. Maxwell Menas naye akasema these ovaries are combined with fallopian tubes. Winnie Wanjiru akasema a bit confused, is it your ovaries or your sperms? Kuna huyu mwingine anaitwa Mam Boys, sasa mtu akiambiwa ukweli anateta. Brianna Much Love. Manzi wa Viga naye akasema Mungu abariki shughuli zenyu za leo. Mwenyewe anasoma pia Oga Obinna. Masi Ndinda akasema hata wewe hiyo Mufasa ya mwisho umeona ni fani. Kuna huyu anaitwa Jasmine, ni baridi baba watoto ndio maana anakohoa akai na sweta. Huyu anasema hivyo kwa sababu huyu mtoto wake mvulana aliweza kuoa, na Obinna akasema anafaa aende apimwe TB akatibiwe. Queen Lucy naye akasema that's Mufasa, kweli this thing is living rent free in your head. Na kuna huyu anaitwa Nyekerario alisema why are you shouting, the kids will be shouting the whole day. Wajameni guys, what's your comments about this?